Serikali itaanzisha mpangilio wa kuwapokonya silaha haramu wenyeji wa kaunti hiyo. Hii ni kufuatia mkutano wa amani ambao ulifanyika hivi majuzi baada ya watu watatu kuuawa katika eneo la Saku.
Viongozi wa eneo hilo wametoa wito kwa maafisa wa usalama kukabiliana na visa kama hivyo kwa haraka ili kuzuia maafa. Viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na Gavana Mohammed Ali wameahidi kueneza amani na maridhiano kati ya jamii zinazozozana.
Lazima iambatane na mkono wa sheria.
Hii viongozi wa eneo hilo.
Wale ambao wamehusika na hiyo mauaji lazima watafutwe na wapelekwe kwa mkono wa sheria. Na pia tumeona ya kuwa iko watu wanamiliki silaha za haramu na pia bunduki kubwa kubwa kama machine guns. Zote ni muhimu isakwe.
Na tunaomba watu wetu wote waweke amani, wakae kwa amani, waishi kwa amani na watusaidie kuhakikisha kwamba yale ambayo tumeamua hapa, yale ahadi tumechukua hapa yanatimizwa kwa haki na kwa njia ambayo itakuwa manufaa kwa watu wetu wote na kaunti yetu yote kwa jumla. Asanteni.
County Commissioner akiongoza security team pamoja na viongozi wa county na wazee wa jamii yote mbili. Lazima tuongeleshe jamii zetu, lazima tupeane habari hii kikamilifu na kuleta watu wetu pamoja. Tutenge siku ambao tutaleta watu pamoja ili bila wasiwasi watu wote waone kwamba kuna amani ya kudumu na kuna marudiano.